Hivi ni kweli mke wangu wewe ni bikira?
Ndiyo,
Basi nafurahi kusikia hivyo. Naamini mimi nitakuwa mwanaume wako wa kwanza kwako na nitakufurahisha kwa siku ya kesho. Nitakupelekea kasava wewe, utafurahi sio poa.
ni kweli mama.
Unaonekana unateseka na hiyo.
Unajua nini mume wangu? Mimi mwenzako unajua nimechoka. Nimesubiri huu mwaka mzima tena. Vipi kuhusu ile dawa?
Kuhusu dawa? Dawa nimeongea na yule kijana, nishaongea naye tayari. Kwa ameniambia kesho jioni. Tuombe Mungu kesho itiki hiyo dili. Then itakuwa safi humu ndani, turudishe heshima hata mwenyewe naamini turudisha heshima kwako mke wangu, na utaniheshimu zaidi ya hapo unavyoniheshimu. Kesho jioni nitakupelekea kasava wewe. Yaani mwenyewe utafurahi. Nitafanya hivyo. Nitakutoa bika. Nitakutoa usichana wako, utafurahi mwenyewe.
Lakini mbona mara ile unaweza?
Yeah.
Ndiyo, jiamini basi unaweza.
Kweli.
Ndiyo. Mume wangu. Wewe. Wewe. Mume wangu. Wewe.
Umeniweka mwanangu hapa.
Kwa hiyo mzigo
Yaani mzigo hapa fresh, yani nishamaliza yote. Yaani
sema mwanangu, mimi nakukubali. Yaani mwanangu mtu akikuangalia hivi na mambo yako yani sijui hata machimbo wewe unatoaga wapi.
jambo la kawaida. Lakini mwanangu hiyo, yani kama upupu.
Eh. Kwa hiyo ni hatari hiyo.
Dakika 5 tu haicheleweshi.
Sema wewe hujawahi feli, nakumbukaga hata yule Abdalla yule. Ile dawa uliyomletea si ulitoa wapi? Oya, alipoingia ndani na demu alitoka na nguo za ndani nje kweupe, anakimbia mbio. Mpaka nikasema huyu mchizi huyu, oya ni balaa. Sema mwanangu mimi kwenye hizi issue ndio maana nikufuata wewe. Yaani mimi najua kabisa wewe hujawahi feli. Na mimi ndio maana nikajua oya nikikufuata nikimfuata shoti, shoti mambo yake yote anamalizaga.
Sema nini?
Yeah.
Yaani hiyo dawa ni kiboko.
Ni hatari eh?
Yaani hiyo dawa kama upupu. Yaani hiyo ndani ya dakika 5 tu haicheleweshi. Yaani hiyo haicheleweshi. Yaani hiyo mazima kama upupu. Yaani upupu si unajua ukiugusa tu kidogo.
Yeah. Kitu kinakubali.
Unapo. Baba. Yaani ndio hiyo. Yaani hiyo haicheleweshi.
Tuone sasa mzigo huo.
Mzigo upo. Mbona unakuwa na haraka? Mzigo upo. Mzigo huu hapa.
Oya.
Umeona kitu chenyewe iko?
Sema mwana ataaminia sana. Unajua ni mtu ambaye amekuwa na shauku. Yaani jana ile yenyewe naongea naye mwambie mwanangu huyo uhakika mwanangu, nikwambie mwanangu mchizi ameniambia ananiletea leo jioni, kama sio leo jioni kesho. Unaona? Kuna muda akanipigia hadi simu, vipi huo mzigo? Nikamwambia oya, wewe tulia, mimi leo jioni uhakika. Ndio maana nikasema huyu mwanangu akizingua tu mimi hapa ameniangusha. Sema wewe hujawahi niangusha.
Hamna.
Yaani kama hapa nikimnanili. Ila sasa kitu kimoja. Kwenye swala la mazingira itabidi univumilie kwanza. Kwa sababu mpaka nimpelekee ndo anipe mazingira fulani. Ila lakini mimi nadhani wewe tumeshafanya mambo mengi. Mimi siwezi nikasema mazingira yako nikuyeyushe. Najua hapo nakuwa nimezingua. Kwa hiyo mimi nikimpelekea mzigo mimi naamini kabisa mazingira lazima azingatie. Akishazingatia mimi mazingira mimi nakuletea.
Hicho so nini yani so unaenda tena huko unajisahau mwanangu. Umeona kama ile ya Abdalla ile. Ulichukua kama mwezi hivi mwanangu.
Oya mwanangu, yeye mwenyewe alikuwa na mambo mengi. Alafu kwanza ya nyuma ishapita nawe. Yaani mimi nimekwambia hii hapa ni alafu kwanza yule Alikuwa na mambo mengi. Huyu hapa kabisa najua kabisa mimi wewe ulivyonitendea mambo mazuri, siwezi na mimi nikakuangusha wewe wala nikamwangusha yule. Yaani ndio maana hata ulivyoleta mimi mwenyewe nimekuwa na imani. Naamini nikimpelekea mshikaji mtonyo lazima atoe.
Ah, sawa, uhakika hapo.
Basi wewe fresh, wewe amini tu mwanangu. Mimi siwezi nikakuzingua mwanangu, unaelewa na wewe.
Au sio? Baridi.
Babu wewe. Hebu simama kwanza. Kama kutulia. Ehe. Kwa nini ulinipiga siku ile? Kwa nini ulinisukuma? Nakuuliza wewe babu. Kwa nini siku ile ulinisukuma? Hmm? Alafu ulivyokuwa una aibu, baada uninyanyue unaniacha tena mimi chini pale. Eh? Sinaongea na wewe, huna mdomo.
Ilikuwa bahati mbaya, naomba nisamehe.
Ilikuwa bahati mbaya. Eh? Au ulijua sitakuona? Alafu sikia, mimi pale kwako nilikuja nilikuwa nakutafuta wewe. Si unanielewa? Mimi sikuja pale kwako kupoteza muda, nilikuja kukutafuta wewe. Alafu una bahati tu kwa sababu ya yule mwanamke wako ndio maana nimekustahi wewe. Ila wewe unanijuaga mimi kokote na kichafua. Yaani nilikuwa nataka nijikichafue. Alafu sikia sasa, mimi ugomvi siufanyage nikiwaga na njaa. Ngoja kwanza nile chakula changu alafu nikuonyeshe kama mimi nafanya jambo. Unaniambia mpaka. Yaani usijali nakulisha ili tukipigana ngumi tujue nani mshindi. Yaani hiyo ugomvi mimi na wewe unaoge sasa. Ngoja nikuonyeshe. Mimi nile nishia. Tafuna. Hey. Tafuna kiasi. Nitakuja kukupaka tomato za uso wewe. Tafuna hicho kiasi. Tafuna kiasi wewe. Huu vipi wewe? Tafuna kiasi changu. Ha! Wow, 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 wewe. Ha! Si mwanani wewe anakimbia. Wewe, yaani dada wewe unijui wewe. Hala? Kama chizi. Mtu kuzi huyu.
Udemu msenge.
Huyu si ndio yule baba? Haki ya Mungu naungana naye.